Katika vijiji vya Mambwega na Mbigili wanagombana na jeshi la magereza, wanagombea ardhi. Yaani magereza wameenda kuchukua eneo la wananchi, hawajawarejeshea ardhi yao wala hawajawapa fidia, na kwa sababu wao ni mapolisi, wana silaha, ni jeshi, wanatumia nguvu za kijeshi kuwatisha na kupiga wananchi na kuwataka watoke kwenye lile eneo, kwenye eneo ambalo tunayo ardhi ya kutosha. Ndugu zangu, mwisho nataka tutafakari kwa pamoja, kwa nini tumefika hapa? Kwa nini leo kila eneo lina shida? Ajira hovyo, vijana wetu hawajaajiriwa. Leo Tanzania kila mwaka tunaingiza vijana milioni 1 kwenye soko la ajira. Ajira tunazozalisha hapa nchini ni 70,000. Kwa hiyo vijana 930,000 hawaajiriwi kila mwaka. Lakini hao walioajiriwa, Magufuli aliwapiga hapa miaka 6, hawaongezei mishahara, hawapandishi madaraja, hali ikawa, na anawazuia wasilalamike kwamba mshahara hautoshi. Lakini mwisho, hawa wafanyakazi wa nchi yetu ambao wametumia miaka mingi kuhudumia taifa letu, wenyewe kila mwezi wanakatwa fedha zao kuchanga kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, NSSF, PSPF. Serikali ya Chama cha Mapinduzi baada ya kuona hayo mahela ya wafanyakazi wanayoweka na kujiendeleza atakayowafaa kwenye kipindi wamesha staafu, ikakopa trilioni 4, wakashindwa kuzilipa. Walipoona deni kubwa wakasema wasitutanie, wameenda kuwakata na hayo mafao yao, wakaenda kuwapa kikokotoo kipya kinachogawanya kigawe cha 580. Wakaenda kuondoa formula ya kutafuta kiwango cha fedha ambazo walitakiwa wapate wanapostaafu, lakini wakawapunguzia pia muda wa kuendelea kupata mafao. Wafanyakazi ambao walikuwa wanalipwa angalau kwa miaka 15, serikali inasema mfanyakazi wa serikali utalipwa mafao miaka 12, ukijichanganya ukabaki hai huko mbele utajua wewe na wanao. Lakini pia wale ambao walikuwa wanalipwa mafao, mfanyakazi aliyomaliza na mshahara wa milioni 1,200,000 alipaswa kwa formula ya zamani alipwe milioni 80 anapomaliza baada ya kustaafu. Leo atalipwa milioni 38. Atalipwa milioni 38 badala ya 80. Atatakiwa apewe mafao baada ya hapo kwa miaka 12 badala ya 15. Na hayo ndio matatizo ya nchi yetu. Leo kila Mtanzania, wafanyakazi wanalia, wakulima wanalia, wafugaji wanalia, wafanyabiashara wanalia. Nchi yetu ina kilio kila unakokwenda, hakuna ambaye anasema hali ina nafuu. Kwa ni muhimu tukatafakari kama Watanzania, kwa nini tumefika hapa?